Anapigana vita vyako mpaka anahakikisha kwamba umeshinda, mpaka ushindi umekuja upande wako, anakupigania.
Amina. Amina.
Hata kama vita vingekuwa ndefu mpaka wapi, he still fight for you. At the end he gives you the victory.
Amen.
That's the way our God is. He's full of victory, and then he makes us to be victorious. He's so good. Our God is so wonderful. He fights. His fighting is every day. As long as you are in the battle, he fights every day until he makes sure that you get the victory. He has been doing this ever since the world began. Up to this point, he's fighting for his people. Hajaanza tu kule kule mwanzoni akatuacha. No. Since the world began and sin fell into the world, there grew enmity between God's people and their enemies. But whenever God fought for his people, victory was always on their side. On the side of God's people. Anafanya mpaka leo, anakisha anapigania watu wake mpaka ushindi unakuwa upande wa watu wake. Ndivyo anavyofanya Bwana. Ni mzuri mno Bwana. Ukiwa pamoja naye ukashikamana naye, ukaishi ndani yake, akaishi ndani yako, I say hautashindwa kwenye vita. Hautashindwa kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. He is with you.
Amen.
He's on your side, fighting for you daily. Yaani hata kama vita ingekuwa ndefu mpaka wapi, He's so faithful in fighting our battles. Hachoki wala hawezi kusema sasa imetosha, nyinyi watoto mbona mnanisumbua, piganeni wenyewe. He'll never say such a thing. Hatosema. Hawezi kusema sasa piga. Kuachia vita hawezi. Imenenwa, yeye ndio bwana wa vita. Imeshanenwa, imenenwa. Anapigana na anapigana watu wake kwa sababu ndiye bwana wa vita. Na anapigana kweli. I said tumeona watu wamepiganiwa wakashuhudia matendo makuu ya Mungu, jinsi Bwana alivyowapigania. That is what God is doing up to this moment. Fighting for his people. Yeye anapigania tu watu wake. Shikamana na Bwana, mpende tu. Tena vita vyako vinaondoka tu, inaingia hii inatoka, inaingia inatoka, sababu Bwana anakupigania. And he loves us so much. His nature is to love us and to fight for us. Ameanza tangu zamani kupigania watu wake. Pigania Daudi, akampigania Yusufu, akampigania Ibrahimu, akina Hana wote hawa, kina Debora wote walipiganiwa, kina Shadrach na Meshach na Abednego. Mungu wao ndio Mungu wetu anayepigana mpaka leo. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu wa Danieli, Mungu wa Daudi, Mungu wa Yusufu. Huyo Mungu ndiye Mungu wetu, anaishi hata milele, habadiliki. Kwa sababu habadiliki, ndio maana anapigana vita vyetu mpaka leo. He'll never change. He can never change. Jinsi alivyoanza na wale tangu mwanzo mpaka leo bado hajabadilika. Anatuvusha tu katika mengi, anatusaidia. He fought for the Israelites when they were coming from Egypt, wakafika katika bahari ya Shamu. Where shall we cross? Tena walipokuwa na waza kwamba sasa now we are here, the Red Sea is before us. What about if Pharaoh comes from behind? Wanawaza kuhusu Pharaoh na kweli yuko njiani anakuja. What shall we do? Pharaoh will come behind us. He's going to catch up again with us. The Red Sea, bahari ya Shamu iko mbele yao. Bahari ya Shamu ni bahari moja kubwa mno, kwenda chini. It's so deep, very very deep, and it's so wide. Hakuna mashua, no boats, no ship, no nothing. Wako peke yao jinsi walivyo, wana wanyama wao, wake zao, watoto wao, watavukaje? Na kweli wakati wanawaza hilo, Farao anakuja nyuma. Wakaona kabisa, akamwambia Musa, Moses, we told you, leave us in Egypt. You have brought us up to this place. Where are we going? Where are we going? Tulikwambia utuache, kwani kule Misri kulikuwa hamna makaburi mpaka unatuleta hapa? Moses akaona hapa hakuna njia. The only person who can fight for these people is God. Musa akamlilia Mungu. Mungu akasema, kwa una nini mkononi mwako? Ah, God is so easy going. Yaani yeye hata kama na vita vyako vinakuzidi sana, vimekuwa juu sana, anajua la kufanya. Anajua la kufanya. You can never know what to do. You don't understand what to do. You're going through. Unaona kabisa hapa nimezidiwa, nimeshindwa, sijui nitaenda wapi, sijui nitafanyaje. Usiogope. Bwana anajua la kufanya. Anajua.
Atakutoa hapo ulipo. Hizo changamoto ulizo nazo, jamani, kila mtu ana changamoto zake hapa. Tukisema tuanze kusimuliana pamoja ni wachache hivi, tutachukua siku nzima na kesho yake. Kila mtu ana changamoto zake, lakini tusiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Amini katika hilo kwamba Bwana yuko pamoja na wewe, atakupigania. He's on your side. Shida ambazo unazipata anajua jinsi ya kutatua. For God has a solution to every problem. He has a solution. Yeye anajua jinsi ya kutatua kila tatizo. Hata kama kutatua tatizo kila mmoja wetu hapa anaweza. Maana ana nguvu za kufanya hivyo. Atakutoa hapo ulipo, atanitoa hapa nilipo, atatuweka panapo nafasi. Na haya tunayoyapata hizi changamoto hizi zinatufundisha tu njia jinsi ya kuishi ndani ya Bwana. Bwana angetuachaga tu hivi kama tukae tu hivi hivi kama yani tunavyotaka, tungepotea wengi. Changamoto hizi zinatusaidia kudumu ndani ya Bwana, kuishi ndani ya Bwana, kushikamana na Bwana. Zinasaidia mno. Zimeshainua watu, zimeshasaidia watu. Unamkaribia Bwana kupitia changamoto, utamkaribia sana, utajua Mungu ni nani. Utasema Bwana, wewe ndio unaweza kunisaidia. You go closer to God, he comes closer to you, he fights for you, he gives you the victory. Ndivyo alivyo Bwana. Usimwache Bwana, usimwache, mshike siku zote za maisha yako, usimwache Kristo. Hakuna kitu kibaya kama Mkristo aliyeokoka kuja kumwacha Bwana. It is very very bad, very very sad. Unamwacha Mungu alafu unaenda kwa nani? Who is better than God? Who is greater than God? Who is so good like unto our God mpaka umwache umwendee huyo mtu? Hayupo. Naona watu wengi wanatoka kule nje, hawamjui Mungu, wanaona kabisa kuna Mungu mwingine. Waisraeli wanatoka kule kwenye dhambi zao, kwenye miungu yao, wanakuja kwa Mungu wetu. Usitoke kwa Mungu huyu ukaendea miungu mingine au kumwacha Bwana. Usimwache Bwana. Hamna atakaye kupigania, nakwambia. Hayupo. Kaa humo humo. Si umeshaamua kuokoka? Kaa humo humo, usitoke. Ishi ndani ya Kristo siku zote za maisha yako. Sisi tumeshaona uzuri wa Bwana. Watu wana miaka, wengine mpaka sasa tangu wamezaliwa, wengine wameokoka, bado wanampenda Bwana mpaka dakika hii. Wanampenda Bwana, wengine wana miaka 60, 70, 80, mpaka leo wanampenda Bwana. Waige, waige hao watu hao. Wanampenda Bwana mpaka dakika hii. Hata wazo la kumwacha Bwana hawana. Hata mpango, hata kama amekuwa na namna gani, they will never forsake God. They will never leave God. Forever is their God. Tukaeni ndani ya Mungu. He will always fight for you. That's what he does to his people. Wakavuka, wanavuka bahari ya Shamu. Mungu akasema, una nini mkononi mwako? I have a staff. Wewe apige tu maji. Na Mungu anavyorahisisha tu. Kumbe alikuwa anajua njia ya kufanya na kufanya kwa Musa yuko hapo. Piga maji. Maji yakagawanyika. Kuta kubwa mbili zikagawanyika, one on the left, one on the side, on the right. Wakapita katikati ya maji, wanapita nacho vumbi. It was only dust. Wewe fikiria vumbi, kitu ambacho maji ilikuwa imefunika. That was the bed of the water. The division of the water. Walipita hapa wanatimua vumbi. Sehemu ambayo kulikuwa na maji, vumbi linatimka, watu wanapita na wanyama wao, vumbi. Bwana, mkono wa Bwana huo, mkono wa Bwana ukafanya kazi tena. Sio kama alikuwa ni matope kwamba sana wanapata shida kunyanyua miguu. Wanapita na wanyama wao, vumbi inatimuka mpaka juu, sehemu ambapo kulikuwa na maji. Si ni mkono wa Bwana huo jamani? Mkono wa Mungu wetu atakufanyia na wewe. Sehemu ambayo kabisa siwezi kuvuka, siwezi kupita upande ule wa pili, utavuka. Bwana atakushindia tu. Hicho Unachokipitia Bwana atakushindia. He is sure to do it. Wewe mpende tu, endelea naye, usikate tamaa, usivunjike moyo, yupo kwa ajili yako. Never give up on God, never ever. Don't even think about it to give up on God. Usifanye kitu kama hicho.
Amina.
Usikate tamaa juu ya Bwana, usimwache Bwana. Taka kumfurahisha Bwana, mwambie Bwana, mimi najua ni Mungu wangu, mimi ni mtoto wako, katika yote ambayo napitia utanivusha. Ulivusha Waisraeli kwenye bahari ya Shamu, Wayahudi wakati wa Esta ukaokoa na mkono wa Haman, ukamsaidia Debora kwenye vita. Yaani unataja sehemu zote ambazo Bwana alipigana. Shadrach, Meshach na Abednego ukaokoa na moto wa Nebukadreza. Danieli ukamwokoa kwenye tumbo la simba. Yaani those are the things that God was doing, fighting for his people. Ndio Mungu wako leo ameketi juu mbinguni, anaona unayoyapitia, ameshafanya njia. Mwamini Bwana, ameshafanya mlango tayari.
Amen.
Yupo, ameshafanya mlango. Wewe endelea kumtukuza Bwana, endelea kuomba Bwana, dumu ndani yake. Vita vyetu ni endelevu, huwa haviishi mara moja, na maombi yako yawe endelevu. Usiache kuomba wewe mtu. Praise the Lord.
Amen.
Don't stop praying. Pray daily. Chukua nafasi ya kumwomba Mungu kila siku. Chukua nafasi. Shaambia kwamba kuna masaa 24 tumepewa. Masaa 24. Huwezi kusema kwamba unajua mimi wanachoka sana sio namna gani. Unamwambia nani? Wewe ndiye mweleza anaomba masaa 22. Wewe omba, chukua nafasi. Hata kama ni saa moja, ongea na Bwana. Make prayers. Make prayer be your first priority katika maisha yako. Uko inakusaidia kushikamana na Bwana, kuishi ndani yake. Yaani mnakuwa kitu kimoja. Pray as much as possible. Kwa sababu maombi yako yatasaidia wakati wa vita. Ndio utazidi kusimama. Kama uombi, vita vikija utaporomoka. And this is the way God does it. As much as we pray, that's how much he fights. Kadri tunavyoomba ndivyo anavyotupigania. Yaani usitoka kaa chini ukasema kwamba Yesu atanipigania hata bila kuomba. No. Mahusiano yako na Kristo yatakufanya wewe Bwana akupiganie. Na mahusiano, samahani, mahusiano yako ni kudumu katika neno, kudumu katika maombi.
Amina.
Taka vita vyako piganie sana. Dumu katika neno. Kristo. Take the word of God. Read the word of God. Pray. Hivyo vitu muhimu viwili ambavyo tunaambiwa kila siku. Communication with God. If you want to communicate with God, through prayers, through the word of God. Vitu vile ambavyo Mungu ameturahisishia mno. Dumu katika neno, dumu katika maombi, ili vita vyako virahisishe. Unadumu katika neno, unajua kabisa hapa Bwana alishasema, anapigania watu wake, na mimi nasoma katika maandiko anapigania watu wake. Unavyoomba unashika urafiki na Yesu Kristo, unapata nguvu nyingi ndani ya Kristo Yesu. And as much as you pray and pray and pray, that's how much Jesus fights and fights and fights. Kadri unavyoomba ndivyo Bwana anavyopigana. Nyamaza sasa. Hatupigana. Yesu anazo akili. Anataka uombe sana na yeye akupiganie sana. That's what he does. Maombi mengi. Dumu katika neno. Sasa kama hutaki kuomba, wewe sio Mkristo wewe. You don't want to pray, you're not a Christian. Christians pray. Christians read the word of God. If you want the battles to be done, taka Bwana akupiganie mpaka kushindie. Jamani, rahisi mno. Dumu katika magoti, sivyo eh? Take time to pray. Tena omba sana. Mbona nakusikiliza? Mungu anapenda kusikia sauti za watu wake sana, anafurahia sauti yako. Unapoomba anasema aise, kule chini kuna mtu ananiomba. He likes to hear the voices, our voices, sauti zetu anazifurahia mno.
Usiache kuomba. Fanya na kumalizia hapo, usiache kuomba. Mnanisikiza Wakristo?
Amen.
Ni ambao mmeokoka, ambaye angalau Bwana ametupa jina lake, tuombee kwalo.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Unaomba kwa unasema, Baba, nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwanao. Nasema amina, yamekubalika. Jina la Yesu Kristo lina nguvu, linafikisha maombi yako juu, kisha Bwana anayajibu. Dumu katika kumwomba Bwana ili uwe na nguvu nyingi. Hata mapito yanakuja, una uwezo wa kusimama, huwezi kuanguka. Linakuja hili, unaona kabisa, hili hapa na lenyewe, maana hata ile ambayo lilipita ilikuwa nafuu sana. Hili hapa, hili nalo litaondoka tu. Unadharau mapito, unadharau majaribu, unasema haya yatavuka, yataenda, kwa sababu ninaye Yesu Kristo.
Amina.
Nataka nimalizia vita hivi. Hatuogopi, hatutikiswi, wala hatutikisiki. Hata watusukume, tunakomaa.
Amina.
Sisi hatutikiswi. Wasukume wafanye nini, waseme nini, wazungumze nini, vitu gani, tunaye Bwana.
Amina.
Tunasoma mpaka mwisho. Hatumwangushi Bwana, hatumwangushi Bwana.
Amina.
Sisi wanatusukuma, sio wanatupeleka wapi? Na sisi tumo tu. Wanatupeleka huku kwa Yohana, sisi tumo tu. Tunageuka huku, tunaenda hivi, tumo tu. Shida unazo sasa hivi Bwana atakapopigania na kuondoa, hautayaona tena. Yatavuka na kwenda. Milima iliyo mbele yenu, Bwana alisema itayeyuka kama nta, na falme zote zinazosimama zitaanguka, kwa sababu mimi ni Bwana Mungu wenu.
Amina.
Ameshaahidi atawapigania, atawasaidia, atawavusha na kuweka panapo nafasi. Na Bwana awabariki sana.
Hebu ongeza makofi tena, ongeza makofi tena.